Ukienda kwenye kile kijiji ukatumwa, utafanya hilo kazi. Wanaendelea kufanya vizuri. Twende kwenye Instagram program yao Smaujata _TZ, utaona kazi inayofanyika. Lakini tunataka professionalism zaidi ndio iprevail kwenye haya mambo. Budget inakuwa pungufu. Hivi tunakaaje na wadau wanaokuja kutusaidia ambao wenyewe nao wanakuwa wanasema saa nyingine sisi tuna hela, there is no coordination. Kwa hiyo kuna maeneo wanafanya vizuri, maeneo hawafanyi vizuri. Mwelekeo wetu ni kwamba sasa wizara imeundwa. Kule wizarani kuna wizara, lakini ukija mkoani hapa unaona kwamba maafisa ustawi wa jamii bado wako wanarespondi kule afya. Hii ni changamoto ambayo wao pia wameileta. Tunawezaje sasa tukatengeneza mfumo ambao ukifika hapa utamwona afisa ustawi wa jamii na wizara yake yote mpaka kule chini bila kuharibu mfumo wa afya, kwa sababu pia wanahitajika kule, wanaendelea wengine kuwa seconded, wanatoa huduma kule za ustawi wa jamii, lakini mother ministry yao inakuwa inaonekana hapa, ili ile bajeti yao na vote yao tuione ikishuka mpaka kule chini. Hii ndio kazi tunaokwenda kuifanya. Kwa hiyo kwenye mwaka huu wa bajeti tunadhani kwamba tutaraise hiyo sauti ili tuende kwenye ile framework nzima ya wizara, tuione bajeti nzima, sio kusema kwamba imelalia kwenye wizara nyingine. Lakini maendeleo ya jamii hawa ndio wasajili wa wadau hawa wasio wa kiserikali, lakini wako chini ya asi wao mwingine pia anayewasimamia. Bajeti yao inatengwaje? Hizi ni ajenda tunaweza kwenda kuzibeba kitaifa, lakini kwa mamlaka ya katibu tawala wa mkoa pamoja na mkurugenzi wa halmashauri, moja kwa moja wanatakiwa watenge hizi fedha wao kama wao kwa kuona huu umuhimu. Tunakwenda kufanyaje? Programu hizi za kuleta usawa wa kijinsia, kuondoa ukatili, tunazitengenezea score kadi kama lishe tunavyofanya. Nilikuwa napanga kwenda kumuomba viongozi wangu wakubwa kule, mmoja wapo alisimamia hili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisimamia hii lishe tunayoiona ambayo sasa hivi inatengenezewa makadi haya, inakuwa inaonekana huyu katekeleza, hajatekeleza. Hivyo hivyo tunakwenda kufanya kwenye hii ajenda ya masuala ya kupambana ukatili wa kijinsia, kiuchumi na vitu vyote. Tuone utekelezaji wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ukoje, ili hiyo mikataba wanaosaini kwenye lisha mingine waje wasaini ya hizi program za kupinga na kutokomeza ukatili, ili ownership iimarike huko chini kwenye hizi halmashauri. Wito wangu sasa mwingine, kama tunasema watoto wanakatiliwa na wanakatiliwa kwenye mafamilia, na familia hizi ni huko chini waliko halmashauri, waheshimiwa madiwani, na nilikuwa na meya hapa, kwenye full council inapoletwa taarifa ya idara fulani ikapita kwenye kamati ya kudumu ya baraza la madiwani ya huduma za jamii, je, kuna karatasi zinazoripoti hali ya ukatili? Je, inapokwenda kwenye mipango na fedha wanaona kama hili ni tatizo? Je, inapokwenda kwenye full council, mwenyekiti wa full council analiona kama hili ni tatizo? Maana yeye ndio anaye drive halmashauri yake ipitishe bajeti au isipitishe. Kama hizi nguvu hazijawekwa huko chini, ni ngumu sana huku waziri kuja kupata mwelekeo, kwa sababu kwanza halmashauri zetu zimepewa mamlaka D by D huko, decentralization by devolution. Sheria ndogo wanaweza wakatunga kama watalivaa lile swala, meya mstahiki akalivaa lile swala, mwenyekiti wa halmashauri akalivaa lile swala akasema no, mimi hapa bajeti haitapita mpaka nione katika kuwalinda watoto wetu wasigeuzwe wakafanywa ukatili wa kulawitiwa, wakafanywa ukatili wa kubakwa, wanawake wetu wakanyanyaswa kiuchumi. Mume waimarishaje maafisa maendeleo ya jamii? Lakini maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, na nyinyi mchangamke kupeleka hizi proposal kwamba sisi tunadhani tuende hivi. Tuna madiwani wapo wanatoka kwenye zile kata zao, tena madiwani wanawake ni wengi tu. Taarifa inakupita, unaona kabisa haiongelei maswala ya kumtetea mtoto asikatiliwe, ya kumtetea mwanamke asikatiliwe, unapitishwa unasema approved. Mimi nadhani solution za kweli zitaanzia kwenye mamlaka za halmashauri, zitaanzia kwa baraza la madiwani na kamati zake kuibeba hii ajenda kama ambavyo wizara tunaibeba. Tunashukuru wanaibeba, sasa twende tukaibebe mpaka financially, katika human resource, katika infrastructure arrangements, katika reporting arrangements, katika service delivery arrangements, katika governance and leadership arrangements. Haya ni mambo yanaweza yakafanyika yakapigwa tu pasi kitaifa, sawa sawa tu na tunavyofanya kwenye mifumo mingine yote. Hapo tutakwenda haraka.
Basi Mheshimiwa Waziri, tumalize, kama una neno lolote la kama ujumbe kwa msikilizaji Wanashinyanga pamoja na Tanzania kwa ujumla tunapoadhimisha au tukiwa katika kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Karibu sana kwa kifupi sana.
Asante sana. Kwa kifupi, neno langu moja, Watanzania tunafanya kazi nzuri tukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sisi huku chini kwenye mifumo tuongeze kasi ya kufanya kazi nzuri zaidi. Hizi siku 16 zimebaki siku kama 4-5 hivi tunamaliza. Kama kuna kamati ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto ambayo haijafanya wala maandamano wala haijafanya makongamano wala midahalo wala haijaenda kuhamasisha kwenye vijiwe, kwenye stendi, kwenye masoko, iamke ikafanye. Nikipita barabarani na safari yangu hii, nikishuka tu kwa wenye WODC kwa veo, nikute wananchi wanasema tumeona, walao tumepiga ngoma, tumecheza na mpira, tumeelewa, inawezekana. Vinginevyo tutabaki waziri anaongea huku, rais anaongea huku, chini vitu havitokei. Hii siyo sawa. Ule mkeka tutakaoutoa wa kufuatilia, basi kila mtu apate kijani zake zote, kwamba walau waliandamana, walipaza sauti, walifanya midahalo, walicheza mpira, walifanya mazungumzo na wananchi. Hapo tutakuwa tumeisogeza sauti ya uwepo wa ukatili wa kijinsia na kwa watoto. Kila jamii imesikia, alafu sasa imejua tujilindeje kupitia mifumo iliyopo. Ninaamini Tanzania bila ukatili inawezekana.
Asante sana msikilizaji. Alikuwa ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye nilikuwa nikizungumza naye hapa katika studio za Radio Faraja FM studio. Tumezungumza mengi kuhusu utekelezaji wa majukumu mbalimbali katika wizara yake, hasa tukitazama jambo la kupinga na kukabiliana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa wanawake na watoto. Lakini basi tumeangalia kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo imeanza rasmi Novemba 25 na itafikia kilele chake Disemba 10 mwaka huu na huadhimishwa kila mwaka. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na ujumbe wake. Lakini basi msikilizaji, tulikuwa pia na mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga Mheshimiwa Elias Masumbuko ambaye alikuwa anachukua yale yanayosema. Naitwa Simeo Makoba. Msikilizaji, endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyoendelea. Kwa hiyo.